Shukran jazilan kwa kuungana nasi kwenye Mizizi ya Habari hii leo Jumatano. Mimi ni Laban Shaban, naye mtangazaji wa lugha ya ishara ni Sami Okelo. Rais William Ruto ameongoza hafla ya kuapishwa kwa majaji 20 wa Mahakama ya Kuu katika Ikulu ya Nairobi baada ya kuwateua kupitia taarifa ya gazeti rasmi la tarehe 6 Disemba mwaka huu. Rais Ruto amehimiza idara ya mahakama kuwa atahudumia Wakenya kwa uadilifu na bidii.
Rais William Ruto Jumatano tarehe 7 alihudhuria hafla ya kuapishwa kwa majaji 20 wa Mahakama Kuu. Hii ni baada ya kuwateua majaji hao kupitia taarifa ya gazeti Jumanne tarehe 6 mwezi huu. Majaji hao wanatarajiwa kuhudumu bila mapendeleo, uoga na kwa ujasiri huku wakizingatia sheria za katiba.
It is my singular honor to say congratulations to all the judges sworn in this morning. Pongezi. You have been selected from a big pool of many Kenyans who would have wanted to serve in the positions that you now do.
Hii itakuwa mara ya pili Rais Ruto anaongoza sherehe hizi za kuapishwa tangu alipoingia uongozini Septemba tarehe 13. Hii ikiwa ni baada ya kuongoza kuapishwa kwa majaji 6 wa mahakama ya rufaa ambao walikuwa wametemwa na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta.
You have sworn to diligently serve the people and the Republic of Kenya. The back of your mind as you consider all issues, and some of them will be very difficult. Just remember that you swore that you will serve the people of Kenya diligently.
Rais Ruto amewaomba majaji wa Mahakama Kuu kukaa gangari wanapowahudumia wananchi wa Kenya. Ruto pia amewataka majaji hao kuzingatia katiba na wakumbuke wanahudumu chini ya mahakama.
In the exercise of your judicial functions, you will also mind about the institution of the judiciary, that it will be at the back of your mind that we have an institution called judiciary, a third arm of government, an institution that has a mandate, and that you will ensure that the judiciary is dignified and is respected, and that you will promote fairness.
Walioapishwa ni pamoja na Histon Nyaga, John Chigiti, Peter Mulwa, Lawrence Mugambi, Geoffrey Mutai, Robert Wananda, Samuel Mukira, Francis Ochieng, Fred Mugambi, Dennis Magare, Patricia Gichohi, Josephine Mong'are, Florence Macharia, Teresia Achieng na Alim Visram.
I, Mong'are Josephine Wayua Wambua, Judge of the High Court, do swear in the name of the Almighty God to diligently serve the people and the Republic of Kenya and to impartially do justice in accordance with the Constitution as by law established and the laws and customs of the Republic.
Tume ya utumishi wa mahakama ilieleza kuwa walizingatia sifa, usawa wa kijinsia na usawa wa mikoa katika uteuzi huo. Majaji hao wapya sasa watatekeleza majukumu yao wakiongozwa na mahakama chini ya mujibu wa katiba.